Asubuhi hii tunapoendelea na kipindi chetu cha somo la uongozi, tunapenda kukumbushana mambo machache ambayo jana tulizungumza. Tuliona ya kwamba kiongozi ni mtu ambaye ana mvuto ama ushawishi wa kuongoza watu kwa ajili ya kufikia ama kutekeleza malengo yaliyokusudiwa. Lakini vile vile tukaona ya kwamba kuna mifumo ya uongozi. Kuna mfumo wa kiimla au dikteta, na mfumo huo pia unaweza ukatumika pale ambapo watu wanafanya jambo ambalo wanalifahamu na wanafanya pasipo makosa, yaani wanafanya kwa makusudi na wanajua kwamba jambo hilo wanalifahamu, lakini wameamua kufanya vile ambavyo havipaswi kufanywa. Lakini watu wa namna hiyo wanafaa kukemewa, maana wao wanaelewa ya kwamba wanachofanya si salama. Kwa hivyo wakati huo unapokemea unaweza kuwa katika sura ya udikteta. Na wakati mwingine pia kuna uongozi ambao tukaona wa kiushirikishi wa kidemokrasia. Katika mfumo huo kiongozi anashirikisha mawazo ya wajumbe wote pasipo yeye mwenyewe kutoa mawazo yake ama kusimamia jambo linalozungumziwa, isipokuwa yeye anaruhusu mawazo ya wengine na anajumuisha, na ndipo wanapiga kura, na kura inakata maneno, na kura inapopigwa basi maamuzi yanakuwa ni ya pamoja, sio ya kiongozi huyo moja. Lakini pia kuna uongozi, kuna mfumo wa laissez-faire wa uongozi ambao katika mfumo huo tunaona kwamba wakati mwingine kiongozi hana msimamo, ni uongozi usio na msimamo. Na katika mfumo huo kiongozi anaweza akaruhusu jambo pasipo kuwa na msimamo, ya kwamba jana pengine alitoa tangazo ya kwamba nimetangaza kwamba waimbaji hawataimba kesho wasipovaa uniform, lakini waimbaji wakaja hawana uniform kweli, nao wanataka kuimba, na kiongozi anaweza kuwa na namna ya huruma na kusema kwa kweli nilitangaza ya kwamba hamtaimba maana hamkuonekana kwa uniform, na ndipo anawaruhusu. Hiyo hali ni hali ya laissez-faire. Na leo hii tutaangalia pia yale ambayo jana hatukukamilisha sana. Tuliangalia sifa ya kiongozi wa kiroho. Katika sifa ya kiongozi wa kiroho tulisema kwamba awe mtu ambaye ni ana uwezo wa kusamehe, ana uwezo wa kuongoza, ana uwezo wa kuelekeza, ana uwezo wa kufundisha, ana uwezo wa kukemea vile vile. Huyo mtu anapaswa kuwa kiongozi, lakini pia awe ana uwezo wa kuelewa mafundisho ya Biblia, kwa sababu kiongozi wa kiroho ni mtu anayewaelekeza watu katika misingi inayomtukuza Mungu wa mbinguni, na hivyo na yeye pia anapaswa awe mtu anayeelewa neno. Na hivyo basi ni vizuri yeye awe na uwezo huo ili na wengine pia waelekezwe katika mapenzi ya Mungu. Na vile vile tukaona kwamba awe mtu mkweli, mtu ambaye amesimama katika mstari wa ukweli, na awe mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu anayekuja kwenye ibada, mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye anajituma. Mtu wa namna hiyo Musa aliambiwa na baba mkwe mzee Jethro ya kwamba mtu na watu wa namna hiyo wanafaa kwa viongozi. Na tukaona ya kwamba pamoja na hayo tunaendelea na sifa bainifu ya kiongozi wa kiroho. Anapaswa awe mtu wa maombi. Kama wewe ni kiongozi ama ni shemasi, kiongozi wa uwakili, mzee wa kanisa, kiongozi wote wa idara, anapaswa awe mtu wa maombi. Huwezi, maana kiongozi ni kinara, na kiongozi ana maadui, na adui wa kiongozi wa mambo ya kiroho, adui yake mkubwa ni shetani, na shetani ana mawakala wake, Na ili ufanye kazi ya Mungu kwa ustawi, unapaswa ujishikamanishe na Mungu wa mbinguni, kwa sababu adui mkubwa ni Ibilisi. Na unapokuwa unafanya kazi ya Mungu, wapo maadui wa nje na wapo maadui wa ndani. Maadui wa nje ni wale ni shetani na mawakala wake walioko nje, lakini pia ndani ya kanisa wamo pia ambao hawakujishikamanisha na Bwana, na hawa nao ni maadui, maana wao wamo kanisani, lakini wamevaa sura mbili. Wana sura ya kuitwa kuwa Wakristo, lakini pia wana sura ya kuwa na mahusiano na shetani. Hawa nao ni maadui wa kazi yako. Kwa hivyo kinachotakiwa ujishikamanishe, uwe na mahusiano na mwenye kazi ambaye ni Yesu Kristo. Na hivyo maombi, uwe na muda wa maombi yako wewe binafsi, uwe na muda wa maombi yako wewe na familia yako. Kama umeoa, kama wewe umeolewa, familia yako uwe na muda wa kuomba nao. Na baba ama mama kama ni kiongozi, ombeni, ombeni kwa ajili ya kazi mnayofanya, maana jukumu mnalofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini pia kama ni kijana hujaoa au ni binti, uwe na muda maalum wa kuombea idara yako, kazi unayoifanya, maana jukumu hilo ulilopewa ni zito. Zamani zile mtu akipewa kazi alilia. Yeremia alisema yeye ni mdogo, na Musa naye alisema yeye ana kigugumizi. Lakini siku hizi baadhi ya watu wakipewa kazi ya Mungu wana furaha. Sijajua ni kwa nini, lakini zamani mtu alilia. Siku hizi baadhi ya watu wanaipokea kwa shangwe. Sasa unapokea kazi kwa shangwe, ni kweli, lakini kazi yoyote inayohusiana na vita unapaswa uifanye kwa namna ya kujitegemeza kwa Mungu kila wakati. Wapendwa, naomba tuendelee na sifa nyingine ya kiongozi. Anatakiwa awe mtu mwenye msimamo wa kiroho, mtu ambaye ana msimamo wa kiroho. Kiongozi hupaswi kuwa mtu unayeyumbayumba kiroho. Kwa nini? Wakati mwingine unapokuwa huna msimamo wa kiroho, watu wanaweza wakaiga hicho unachokifanya na wao wakafanya, na wakiulizwa watasema mbona kiongozi wetu alifanya. Mwaka huu kulikuwa na jambo lilitokea katika milima ya kule Mamba. Kuna watu ambao walileta miujiza yao ya kutoa watu uchawi. Wakasema kazi yetu ni kutoa uchawi, wakateka baadhi ya maeneo, wanakuja na mazingaumbwe. Na kuna baadhi ya watu nao wakashikamana nao katika kijiji, wakatengeneza mazingira ya kuwa na mahusiano na wale watu ambao wanaishi katika maeneo ya watu wanaosadikiwa kuwa ni wachawi. Na ndipo sasa wakatengeneza kamati. Hiyo kamati inaandika majina ya watu wanaotuhumiwa mambo hayo, na ndipo sasa wanakuja na ngoma yao, wanaweka nguzo mahali fulani na wanacheza muziki hapo, ngoma yao pale wanapiga, na wachawi nao wanawapa madawa fulani, na wao wanakuwa kama wamechanganyikiwa. Sasa watu ambao wanamjua Mungu na wao baadhi ya watu nao wanashabikia hayo mambo. Na nimegundua ya kwamba kwa nini walikuwa wanashabikia ni kwa sababu na wao hawakuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Maana kama una mahusiano mazuri na Mungu, una haja gani ya kushabikia mambo yasiyokuhusu wewe? Na ndipo nikagundua kwamba baadhi ya hao watu walikuwa na nafasi katika baadhi ya makanisa, na kwa sababu walijihusisha na hayo mambo ikabidi washughulikiwe katika taratibu, kwa sababu kuna watu ambao hawana misimamo, wao ulimwenguni wamo, na hata wakisikia kuna kikombe cha Baba Loliondo wanataka kwenda.
Na wanajua kwamba hiyo ni miujiza ya Ibilisi. Wakisikia kuna mtu ana uponyaji ambaye mtu huyu haeleweki eleweki, yuko kimazingaumbwe, unapoenda kama kiongozi, washiriki wengine pia wataweza kukosa imani, kwa sababu wewe ni kiongozi, ulipaswa uwe mfano ama kielezo, lakini unapojiachia kwa mambo ya mashetani upo, kwa mambo ya kanisa upo, utavunja wengine moyo. Kiongozi uwe na msimamo wa kiimani. Unajua, jambo lingine ambalo napenda kuzungumzia kuhusu kiongozi, awe mwajibikaji. Ukipewa nafasi ya ushemasi, umepewa nafasi ya shule ya Sabato, umepewa nafasi ya kuwa kiongozi wa majengo, umepewa nafasi ya kuwa kiongozi wa uwakili, uwe mwajibikaji kwa nafasi yako, na katika nafasi uliopewa kwa mwaka huo uache alama nzuri. Kiongozi asiyeacha alama nyuma, huyu anayekuja baadaye kushika hiyo nafasi hajaona alama uliyoiacha, kana kwamba aliyepita hajafanya lolote. Na kama umekuwa na nafasi uliopewa, ni vema ukaacha alama, na hata unapokuwa unasema nilikuwa kiongozi mwaka fulani, na watu wanajua kuna kitu ulichokifanya. Sasa wewe ni kiongozi, ni shemasi, mwaka umekatika hujatembelea, au kiongozi wa huduma, mwaka umeenda effort hakuna iliyofanyika, mipango ya kutembelea watu kwa uinjilisti hujafanya, hujahimiza jambo lolote, na wakati mwingine umebaki tu kulaumu kwamba jamani, nikiwaita hawaji. Mwaka umepita kama upepo na hujaacha alama yoyote. Wewe utawajibika mbele za Bwana kwa sababu umekuwa kiongozi na hujawajibika, na umetumia muda wa thamani pasipo kuwajibika. Maana umeingia katika nafasi ya uongozi na muda umeenda, hujafanya chochote na hakuna kilichofanyika. Na hapa sasa ukisema hata mwaka kesho watu wakikaa kwenye vikao wanataka kuchagua, wanapata shida, maana hujafanya kitu. Na ndio maana jana nikasema kuna baadhi ya watu ambao hawajafanya jambo lolote kwa mwaka uliopita kwenye baraza la uchaguzi. Tena kuna mtu ambaye na yeye wanafahamiana, atasema jamani, na yule naye tumpe, maana mwaka jana hakufanyaje? Hakufanya kitu, ili mwaka huu tumwone tena. Huo sio utaratibu wa ustawi wa kazi ya Mungu. Ambaye anapaswa kupewa ni yule ambaye anawajibika, ni yule ambaye anatumia muda wake kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini sasa jamani, kuna jambo ambalo pia linanipa shida. Mtu kanisani amekuja mara 4 kwa mwaka, hili jana nilizungumza. Halafu mtu huyu tunatamani apewe uongozi. Sababu ya msingi ili tumvute. Kwa kweli kusema mtu avutwe kwa kupewa cheo, cheo sio hongo. Cheo anapewa mtu kama utumishi, cheo ni mzigo. Sasa mtu mwenyewe kuja kanisani ni shida. Tena wakati mwingine hawajibiki, hata ibada haji. Mtu huyu anapewa mzigo mwingine. Ni vizuri akasaidiwe kiroho kwanza, awe na ukomavu wa kiroho, ndipo apewe nafasi ya nini? Ya uongozi. Naam, hata hivyo kiongozi anapaswa awe na mahusiano mazuri na kundi analoongoza. Wakati wewe ni shemasi, wakati wewe ni mkuu wa shule ya Sabato, uwe na mahusiano mazuri na kundi unaloongoza. Wewe kama husalimiani na jirani yako na kondoo unayemwongoza, sasa huyu kondoo na wewe maisha yatakuwaje? Utawezaje kumtembelea mtu ambaye husalimiani vizuri? Wakati mwingine wewe ni mhazini, husalimiani na wale ambao wamo kanisani, kuna mtu husalimiani naye, na wakati mwingine unakaa kwa namna ya kipekee pekee, mahusiano sio mazuri. Kwa njia hiyo kazi yako inaweza ikawa na changamoto kama kiongozi. Lakini pia kiongozi, uwe na lugha rafiki, uwe na lugha inayobariki, uwe na lugha inayoleta matumaini kwa watu. Usiwe na lugha ambayo inavunja moyo. Kiongozi, usiwe na lugha ngumu inayoumiza, uwe na lugha inayobariki.